As you know, mwaka huu 2021 au wenyewe wazungu ndugu zangu wa Yes No mnaita 2021, Alikiba ameachia albamu yake ya tatu tangu aanze mziki, na albamu hiyo inaitwa Only One King. Up to now inafanya vizuri sana kwenye baadhi ya platform za kuuzia mziki kama Boomplay, Audiomack na sehemu nyingine kadha wa kadha, Spotify huko inafanya vizuri sana. Sasa kwenye mtandao wa Boomplay still inakamata nafasi ya kwanza katika album za wiki zilizofanya vizuri zaidi, even wiki hii pia. Kuna shabiki yake mmoja amepost kupitia mtandao wa Twitter, Alikiba akarepost, ilikuwa inaonyesha nafasi ya kwanza inakamata hiyo Only One King ya kwake Alikiba, nafasi ya pili inashikwa na High School album ya kwake Harmonize, nafasi ya tatu inashikwa na My Voice ya kwake Mac Voice. Hii ni EP lakini wao wanaitem kama album. Kisha akaandika ujumbe ufuatao. Aliretweet kupitia ukurasa wake wa Twitter kule, alafu akaandika thinking of releasing another album 2022, kwamba anafikiria kuachia album nyingine ambayo itakuwa ni album yake ya nne mwaka 2022, mwaka ambao Diamond Platnumz pia ataachia album yake mpya. So still album ya Alikiba licha ya kutoka muda mrefu zaidi ukilinganisha na album ya kwake Harmonize High School, still kwenye mtandao wa Boomplay na kamata nafasi ya kwanza wiki hii pia. Nafasi ya pili ndo inashikwa na High School album ya kwake Harmonize. So Alikiba anafikiria kuachia album nyingine tena 2022. Davido alishawahi kufanya kikitu, aliachia album mbili kwa mpigo. I mean album mbili kwa miaka miwili consecutively. Album ya kwanza ilikuwaga ina mawe, alafu album ya pili ndo ile A Better Time na ikafanya vizuri sana. So hatujui Alikiba itakuwaje kwaje, tusubirie tuone kama ahadi zake atazitimiza au la. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.